Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Fashion, mavazi ni moja ya vitu ambavyo vinatazamwa sana kwa mastaa mbalimbali ulimwenguni. Kila star anajitahidi kuonekana na vaa tofauti na wengine, anajitofautisha kimavazi. Tumekuwa tukiona mastaa mbalimbali wamekuwa headlines kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii duniani. Star kama Kanye West ni moja kati ya wasanii ambao wanazungumziwa sana duniani kwenye upande wa mavazi. Na si yeye tu, hata namna anavyodrip mpenzi wake Bianca imekuwa ni story kubwa sana mitandaoni. Kwa upande wa Tanzania pia siku ya jana Diamond Platnumz alikuwa moja ya habari kubwa baada ya kutupia zile picha ambazo amevaa koti fulani hivi ambayo iko juu mpaka chini. Sasa kwa upande wa mfalme wa muziki wa Bongo Flava King Kiba, ni jinsi gani yeye pia anavyojipanga kuhusu swala nzima la mavazi. Leo King Kiba kupitia ukurasa wake wa Snapchat ametupia videos kadhaa zikionyesha namna ambavyo amevalia vazi fulani hivi ambalo kwa upande wake yeye mwenyewe ambaye alilivaa inaonekana kama limemfurahisha kinamna moja ama nyingine, kwa sababu ukitazama hizo video clip unaona kama King kidesign kama hajiamini fulani hivi, lakini anacheka mwenyewe kupitia vazi ambalo amelivaa. Kwa upande wa watu wengine kawaida wanachukulia kama ili vazi la kawaida, lakini ukiambiwa pesa ambazo zimenunua hii suruali, yawezekana mwenyewe ukakuna kichwa chako ukadai kwamba da, hizi pesa ambazo mtu anafanya mambo ya msingi ndio mtu ameenda kununua suruali ya namna hii, inakuwa like kichekesho. Lakini kwenye upande wa mavazi, msanii kama msanii anatakiwa kujitofautisha mara kwa mara. Ndio maana tunaona wasanii wengi duniani wanavaa vitu ambavyo labda kwa binadamu wa kawaida ukiambiwa uvae huwezi kubali, lakini ukiambiwa bei yake inakuwa ni bei mbaya kwelikweli. So King Kiba ametupia hiyo, na ni kutokea kule SA South Africa Pretoria, ambako nilikuambia jana kwamba amedondoka huko na baadhi ya wasanii kutoka hapa nchini kama Nandy, Billnass pamoja na mwanadada Maua Sama. So tutegemee mambo mengi sana kutoka kwa Alikiba huko South Africa. Sijui ameenda kufanya nini, licha ya kwamba sisi tulihisi kwamba ameenda kushoot video kwa sababu walionekana studio wao watatu pamoja na producer S2 Keys, na sasa hivi tunaona wamesafiri wote kwenda huko SA. Nikuombe tafadhali subscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, lakini hiyo ni great news kwamba King Kiba yupo huko na ameendelea kutuonesha ni namna gani ambavyo anaendelea kubadilika kinamna moja ama nyingine, anaenda na upepo namna dunia inavyopenda kwa sasa hivi. Umelipa asilimia ngapi ili vazi la King Kiba? Hii suruali kwa upande wako umeipa asilimia ngapi au kupendeza? Nikuombe subscribe kama bado hujafanya hivyo, tuwe pamoja kupeana habari mbalimbali.
Wajanja wote mjini wana bet na Helabet, na kubwa kuliko, ukijisajili kupitia Helabet unajipatia bonus ya kutosha. Cha msingi tembelea www.helabet.co.tz. Beti kifalme na Helabet.